Operesheni ya kufichua mihadarati ndani ya malori yaliyokuwa wazi inaendelea Jumamosi asubuhi katika makao makuu ya idara ya upelelezi DCI. Maafisa walipata taarifa za kijasusi kuwa walanguzi waliokuwa wakidai kuwa malori yao yalikuwa wazi walikuwa wameficha bangi kwenye dari na upande wa mbele wa lori hili. Dari likaporomoka na magunia ya bangi yakapatikana. Moja baada ya nyingine, maafisa wa upelelezi walipokezana pakiti 139 za mihadarati zenye kilo 696. Kulingana na wapelelezi, thamani yake ni milioni 20.9. Kwenye lori la pili, mihadarati ilikuwa imepangwa ndani ya eneo moja lililofichika. Hapa kulikuwa na pakiti 122 ya kilo 400, thamani yake milioni 12. Magari haya yote mawili yalikuwa yakisafirisha bangi yenye thamani ya milioni 32.9 kutoka Moyale hadi Nairobi. Maafisa wa upelelezi wakiamini kuwa bangi hii imeingia nchini kutoka Ethiopia.
We have a multi-agency team which is based within the Moyale to Isiolo route. And this multi-agency team is usually mobile. So working under intelligence, that is how we managed to nab these two lorries.
Washukiwa watano wametiwa mbaroni wakiwemo wanaume wanne na mwanamke mmoja ambao maafisa wa upelelezi wanadai kuwa ndiye mmiliki wa biashara hii.
Investigations have revealed that the proceeds of this illegal business have a direct link with funding of terror activities within this region.
Vita dhidi ya mihadarati haswa bangi kutoka mjini Moyale vinaonekana kushika kasi, kwani juma lililopita maafisa wa kupambana na mihadarati walinasa mshukiwa mwingine akisafirisha kilo 166 za bangi zenye thamani ya shilingi milioni 5. Mshukiwa huyo alifikishwa mahakamani. Huku walanguzi wakibinu mbuni kama hizi hapo kusafirisha dawa za kulevya, ni dhahiri kwamba kikosi cha kupambana na dawa za kulevya kinafaa kuwa hatua moja mbele ya walanguzi iwapo vita dhidi ya mihadarati vitashindwa. Hassan Mugambi, Citizen TV.